Mwingi, tunazidi kupiga mwingi kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri tu. Wakati ambapo namna hiyo tunazidi kupiga mwingi, mimi hapa hivi na kutakia kila laheri kwenye pilika pilika zako, na vile vile kumbuka kusimama na kituo katika hatua zake za uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Shilingi moja, shilingi 10, shilingi 100, shilingi milioni 1 ambao utaweza kuitoa shilingi milioni 10, uwezo wako ule unaweza kuwa wa Destiny Connector ya unaweza kutuwezesha tukafika katika hatua ya kuweza kununua transmitter na station transmitter link na tuweze kuwa na uwezo wa kufikia mamilioni ya watu na nafasi hiyo. Sasa wakati huu basi ni wakati mwafaka wa wewe kuweza kuchangamka na kuweza kuwa sehemu ya baraka hizi. Ya paybill number yetu ni 625625, account number ni 0124508521 7800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote. Sasa hapa hivi mimi kwenye Chemsha Bongo ya siku ya leo nimekuchorea hapa mazingira ambayo wakati mwingi huwa unaonekana kwamba unachokiona ni nini? Ni choo pale kinakaa kupasuka pasuka, choo kile kinakaa upande mmoja wameweka pale pazia, pazia imeshonwa shonwa, na upande mwingine mlango umetoka, lakini haujawekewa hata komeo, mlango umevunjika pale, haujawekwa na umewekwa tu pale. Mwenye mlango haufungi, kaubomoa kabisa na hajali kuishi bila mlango. Ambaye hana mlango anapambana kuziba ndani ya chumba kile, anajaribu pasionekane, yupo tayari hata kuziba kwa pazia yenye viraka. Kwenye mwenye nacho hajali, ila asiye nacho ndiye anayejali. Ya? Mwenye anacho hajali na asiye nacho ya, ndiye anajali. Mwenye nacho hajali, asiye nacho ndiye anajali. Yaani hapo tunaweza kuwa tupo bandarini. Tupo bandarini kabisa. Hapo ni kongwe tu. Sasa badala ya kuweka milango tunatia viraka. Tunatia viraka, tunatia mapazia. Hapo hakuna usalama wowote. Pazia bandari ni suala la muungano. Ya? Ni suala la muungano. Sio kutiatia mapazia, ni kuweka mlango. Mlango umeng'oka, weka mlango, acha kutia mapazia. Na hii ndio kasumba ambayo watu wengi sana huwa wanajipata ndani. Inauma sana. Unapata mahali ambapo panahitaji kuweza kuweka mlango, mtu anatia pazia pale. Na pazia yenyewe inakaa viraka, na ule mwenye mlango hata ajali kuweza kuweka mlango, ameamua tu acha ukae namna hiyo. Mlango uko wazi. Ya? Unapata labda ni watu wa Dubai wakija, wanapata tu mlango ukiwa wazi. Ya? Pazia. Na shikamo. Aha. Hamjamboni. Na Katika eneo lolote lile, hata iwe kwenye taifa, taifa likiwa limekosa viongozi bora, sheria mbovu na uzalendo, hivyo ndivyo imekuwa. Inakuwa iko naked na kufanya vitu vya ovyo ovyo, kuingia bila utaratibu au mifumo rasmi ambayo imewekwa, kwani hakuna wasimamizi madhubuti juu ya hayo. Unapata vitu vinaingizwa tu kiolela kwa sababu nchi imeruhusu mlango ukaweze kuwa wazi, mikataba ya watu wengine kufikia badala ya taifa husika, kwa sababu nchi inakuwa iko wazi.
Ni mfano wa kubomoa upande mmoja mbu waingie, alafu nasitiri upande wa pili uliochoka kwa pazia chakavu. Hapo ukitazama unapata nyumba imeanza kubomoka mdogo mdogo, mlango ushang'oka huko pembeni, na katika chumba cha pili ushaweka pazia, nimebakia tu ni kuanguka. Mlango na nyumba ukiitazama ina nyufa. Una mlango lakini umeweka mashuka kwa sababu unajificha utupu usiweze kuonekana. Bafu limefunikwa na pazia ila choo kiko wazi. Mlango uko pale, uko mbovu. Ukitazama nyumba hii utapata kwamba kuna wakati ambapo ilipakwa rangi lakini haina rangi sasa. Haina rangi. Choo na milango ipi ni fursa ipi unaweza jiuliza? Unaweza kuwa unajiuliza. Nyumba ina nyufa. Ile ambayo yuko na mapenzi mema anafaa aweze kujitokeza na kuwa na nafasi ya kuweza kukarabati, kwa sababu jengo nzima lina nyufa, hata kama upande mmoja wameweka pazia. Kwenye mantiki hii labda unaweza kuangalia kwenye taifa lako, ni nyufa iko upande upi? Ni wapi ambao wameweka tu pazia kuzuia, lakini unajua kwamba hapa kuna tatizo, na upande upi ambapo mlango umeweza kung'oka na unatazama tu umeng'oka. Ni wa upande upi ambapo imechakaa, manyufa inaonekana ama rangi imeisha. Suluhisho katika kila taifa sio kwamba ni kubadilisha viongozi, na wale ambao wanataka uongozi hawajielezi kwenye sera kwamba nitafanya hiki na kile, ama mimi ndiye mbadala. Haya yakitendeka na uovu ukitendeka, mimi nina uwezo wa kuweza kurekebisha huu nyufa hii hapa, nitaweza kuondoa hii pazia ambayo imechakaa na niweke kuweka mlango, ama nitajenga nyumba nyingine tofauti. Lazima mtu anapotaka uongozi asije tu na maswali ya kuweza kusema hiyo serikali imefanya ikaenda. Inaitwa kitu ambayo inasema kwamba immature politics. Politics ambazo sio za kuvumiliana. Iwapo wewe ni mbadala, kuja na sera, sema kwamba mimi sera zangu ndio hii. Serikali inafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Serikali inafanya hivi, mimi nitafanya. Lakini sio vitu ambavyo ni kama script zinaandikwa za script za drama. Kwa sababu iwapo siasa kama hizo ndizo zitaingiza mtu kwenye uongozi na hana maono ya uongozi wa taifa, inakuwa ni vigumu sana. Kiongozi ambaye anajielewa atasema mimi Katika uongozi huu nimeona nyufa iko hapa, nimeona mlango uko pale, nimeona pale wameka pazia. Mimi nikija nitabadilisha hii system nzima, nitafanya hivi na hivi na hivi. Sio muda wake mwingi ni kuita wanahabari, na kazi yake ni kulia, ni kupiga kelele, ni kutusi, yani mdomo wake unapofunguka akitoa hotuba yake kwa vyombo vya habari ni matusi, ni pasipo kuweza kusema kwamba serikali inafanya hivi, mimi nikipata uongozi nitafanya hivi. Nyumba hii ninaona kwamba kuna nyufa hapa, kuna pale, mimi nitakarabati, nitapaka rangi, ama nitafanya hivi na hivi na hivi. Unakuja na alternative leadership. Wakati mwingi mimi hutazama sana na kufuatilia sana siasa za kitimtimu cha siasa za Kenya, Tanzania, Uganda, nazifuatilia sana kwa makini siasa za Afrika. Wakati mwingine wapinzani hawaelewi kazi ya upinzani ni nini. Hawaelewi. Kazi ya upinzani ni kuweka government on check, sio kufikiria kuhusu siasa za mwaka ambao unafuata ama miaka ambayo inakuja, uchaguzi ambao unafuata. Sasa upinzani katika, kwa mfano, taifa la Kenya, unafikiria kuhusu tu siasa za uchaguzi. Uchaguzi ni wa siku moja na kiongozi anachaguliwa baada ya hiyo siku, lakini uongozi na sera zako ndizo zitakazosimama kwa miaka 5. Iwapo ni Kenya, onyesha kwamba serikali imefanya hivi na hivi na hivi, mimi nikija, sio an individual. Serikali sio mtu mmoja. Serikali sio mtu mmoja. Urais sio mtu mmoja, ni taasisi. The whole system. Ndio unapata kuna executive, kuna parliament na kuna judiciary. Ndio serikali. So serikali sio ina mihimili mitatu. Wewe kama muhimili ambao unataka uongozi, tumia muda wako mwingi kusema kwamba naona kuna unyufa hapa, kuja na manifesto yako, kuja na ajenda zako na ujieleze hizo ajenda kwa wananchi. Lakini iwapo inakuwa ni kwamba kila wakati ni kwamba I call it a mature politics. Yeah? Mbona nasema hivyo? Kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanavitamka wakienda kwenye majukwaa, wakafikiria sasa watapata ile inaitwa sympathy votes. Wanapata kwamba pia atapata ile sympathy following. Lakini mwisho wa siku anakuwa anajichomea. Watu wanaangalia kwa macho yale ya kutaka kuelewa. Sometimes we call it a nonsensical stage managed theatrics aimed at seeking sympathy. We can call it that way. Yeah. Sababu gani? Because this kind of drama, especially with masses of bitter, ignorant and short-sighted. Yeah? You can be a leader at a season, lakini unakuwa short-sighted. Unakuwa reckless. Yeah? Unatoa matamshi ambayo watu wanashangaa. Haya matamshi, huyu sasa aje patiwa power akiwa na silaha na instrument of power, atapelekwa wapi taifa? Yeah? Atapelekwa wapi taifa? Hujapatiwa instrument of power na unazungumza hivyo, unatoa matamshi ambayo wakati mwingine anakuwa ni kama ni vitu ambavyo watu wakiangalia wanajiuliza. Sasa ukiwa na power kwenye mikono. Wacha nitamatishie kwenye Chemsha Bongo ya siku ya leo kwenye nafasi hiyo, kwamba kuna vitu ambavyo lazima uweze kuvifanya, na usipovifanya kwenye barabara ambayo ni sahihi, basi inakuwa ni vigumu sana, na watu wawe makini sana, kwa sababu iwapo mtu anataka uongozi lazima aje aseme kwamba mimi naona kwamba chumba hiki kiko hivi na hivi na hivi na kinafaa kirekebishwe hivi na hivi na hivi. Na hata yule ambaye ni mpinzani wako unasema bwana, akija nimpatie ushauri, nitampatia ushauri huu. Lakini wengine ambao namna hii ukianza kuwatazama wanapotaka uongozi kwenye mataifa, wengine wamekuwa kwenye uongozi, wamekuwa kwenye ile decision making, walikokuwa pale walikuwa wananyamaza, walikuwa wanakula wakishiba, walikuwa wanawakejeli wale walio kwenye upinzani. Sasa ukipata ule mpinzani ameingia kwenye meza ile ya decision making, inakuuma, inakuwa uchungu. Hapana, kuja na alternative leadership. Onyesha kwamba kama unakuwa na ile shadow cabinet, mimi naonelea hivi na vile na vile na vile. Hapa hivi mlango umengoka, nitauziba hivi. Hapa hivi wameweka kipasia, nafikiri hicho kipasia ni kinatupatia aibu kubwa, tutafanya hivi. Hapa hivi naona kwamba kuna nyufa, nitaziba ama nitajenga chumba kingine na hivi, na hapa nitapaka rangi na kadhalika. Hivyo ndivyo uongozi huwa. Lakini sio uongozi kwamba tunamtoa one term, one term. Ama sijui uongozi kwamba acha ifike hiyo siku na hiyo siku mkiiba kura. No, siasa haipigwi kwa misingi hiyo, haipigwi kwa misingi hiyo, kwa sababu kumbuka, asiyekubali kushindwa si mshindani. Imefika wakati ambapo people they up to mature in politics. Sio siasa ya kimaeneo. Hauwezi kuwa unachaguliwa kwa sababu ya maeneo. Sasa unaangalia ukisha lock in eneo lako, basi wewe ndio kiongozi. Hizo kura umezipata. Wewe unakuwa kiongozi sio wa eneo, unakuwa kiongozi wa taifa. Unaonyesha utaifa. Iwapo una viongozi ambao wanaweza kushauri, ambao ni advisors, watafute watu ambao watakupatia ushauri. Siasa sio siasa za eneo fulani, ni siasa za maeneo yote. Maana utakuwa rais wa eneo fulani, utakuwa rais wa taifa nzima. Onyesha utaifa. Brand yourself to be a leader of a country, not of a region. Maana siasa za aina hiyo za mpasuko kama hizo haziwezi peleka taifa mbele. Siasa za mpasuko. Maana kwa sababu umejibrand kama leader wa eneo fulani. Sasa si hao basi wakuchagua kuwe kiongozi, na upande mwingine basi waseme bana, sio ndio mpasuko. Iwapo basi umepata nafasi ya kuwa na followers kadhaa, jionyeshe kwenye hao followers wewe sio mkabila. Jibrand kama wewe ni kama kiongozi. Hata watu wataangalia kabila lako sasa, wanakuangalia kama kiongozi. Maana sera ambayo unaitoa ni ya utaifa. Nchini Kenya kuna siasa, na wakati wote aliyekuwa waziri, aliyekuwa naibu rais anateleza, na sijui kama anawashauri. Rigathi Gachagua anateleza kwenye maeneo ambayo anaketi, anateleza. Huwezi kuwa kiongozi wa taifa ukiwa unatumia eneo lako la kushadidi kwamba wewe ndio basi kiongozi wa taifa. Toka kwenye ile kakuni yako ya ukabila ya kutaka kuwa kiongozi wa eneo fulani, ndio hapo unaweza kuwa umelock kura. Hapana. Onyesha utaifa, tembea kwenye maeneo tofauti, onyesha utaifa. Na huo utaifa peke yake utakupeleka kwenye hatua ya pili ya kuweza kuwa kiongozi. Lakini iwapo basi inakuwa ni kwenye eneo moja tu kwamba hapo ndio mahali ambapo una lock na kufikiria kwamba uongozi kwa namna hii hamna. Watu wanaangalia utaifa. Watu wanaangalia ni suluhisho lipi ambalo unalileta kwenye meza mbadala na lile ambalo lipo mezani. Taifa haliwezi kuishi katika vitendo vya mpasuko. Matamshi ambayo yanatolewa kwenye vyombo vya habari yawe matamshi ambayo yanajenga taifa. Uza sera na wananchi wataangalia zile sera kwamba zinaambatana na vile na makusudi yao, watakupatia uongozi. Lakini sera isiwe kwamba ni mpasuko wa ukabila, mpasuko wa zile zinaitwa kubunibuni ama vitu ambavyo namna hiyo, kupaka taifa tope. Watu wanahitaji kuingia kwenye taifa kufanya biashara.
Uwekezaji unahitajika, lakini joto la kisiasa likipanda katika misimu kama hii, naye mwaka 27 bado mbali, inakuwa ni tatizo kubwa sana. Umoja wa taifa unahitajika, na unahitajika na viongozi ambao wanajua kuelewa ulimi wao unakaa namna gani wanaposimama kwenye majukwaa, na wanaposimama kwenye majukwaa wanatoa uongozi mbadala kwamba hiki kinafanyika hivi na alternative yake mimi nikiwa kiongozi nitafanya hiki. Watu wana uwezo wa kuweza kuelewa kwenye karne hii, watakaa chini na watapiga msasa na baadaye watabaki wameona kwamba hii ndio sera tunayohitaji kwa wakati huu, na ndio demokrasia. Lakini siwe kwamba ni siasa za matusi, siasa za mivutano, siasa za drama na kuchora vijiscript ambavyo namna hiyo mwisho wa siku inakuwa dirty politics sio nzuri. Yeah. Tazama kwenye mataifa ambayo yametumia mbinu kama hizo, iwapo wamesonga mbali kwenye hatua yao ya maendeleo. Hamna. Siasa za dirty politics sio siasa. Hizo ni kama chest thumping. Na haziwezi zaa matunda kwenye karne ya sasa. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.